Ambia Mungu unastahili kwa sauti. Ambia tu Mungu unastahili asubuhi ya leo. Ambia Mungu unastahili, wewe ni Bwana. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Unastahili kuabudiwa Yesu. Unastahili kupewa sifa kwa maisha yetu. Unastahili kupewa sifa Jehova. Ni wewe tu peke yako tunatazamia Bwana. Tunakuabudu mfalme wa ajabu. Unastahili Mungu wetu Bwana. Unastahili, unastahili. Mahali hapa unastahili Yesu. Unastahili kwa ajili ya ndoa zetu. Unastahili kwa ajili ya maisha yetu. Thank you, Jesus.
Unastahili katika kila hatua, unastahili katika kila mara, unastahili Mtakatifu, unastahili Jehova, katika jina la Yesu Kristo, unastahili Mtakatifu, unastahili kuinuliwa katika jina la Yesu.
Wastahili sifa, wastahili
Mathayo Mtakatifu mlango wa 28 mstari wa 19 hadi 20. Inaongelea kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu kanisani. Saa zingine tunapoongozwa bila Roho Mtakatifu, sisi kama Wakristo tunapoteza mwelekeo. Bwana asifiwe. Lakini tunapokuwa na Roho Mtakatifu, huyo ndiye anayetuongoza kwa kuongea, kwa kutembea, kwa kufanya na hata kwa kufikiria. Bwana asifiwe. Tuko pale, umepata Mathayo, alafu mwingine atufungulie Mathayo 28:19, mwingine atufungulie Waefeso 4:30. Waefeso 4:30. Karibu tumishi.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen. Bwana asifiwe. Nendeni mkawafunze wanafunzi siku zote, maana mimi niko na nyinyi siku zote.
Zote.
Huyu ni Yesu ndiye alikuwa anaambia wanafunzi wake kwamba licha yeye kwenda mbinguni, lakini ako na wanafunzi wake siku zote, kumaanisha ni Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa amebaki na wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Nani amepata Waefeso 4:30? Tunataka tuone jinsi ya kufanya kazi na Roho Mtakatifu, jinsi matendo yake yanavyotumika katika kanisa. Waefeso, karibu.
Biblia inasema Waefeso 4 mstari wake wa 30, wala msimuhusishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. 31. Uchungu wote, ghadhabu na hasira na kelele na makutano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya.
Amen.
32.
Sawa. Rudia hiyo 30. Rudia.
Biblia inasema hivi: wala msimuhuzunishe wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote, ghadhabu na hasira na kelele, makutano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni Paulo ndiye alikuwa anaambia kanisa lake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ule watu wa Mungu walikuwa wanafanya kazi kulingana na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa Paulo akawaambia kwamba msimhuzunishe Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa kanisa ya siku hizi ama kwa kanisa la kisasa tumefika kiwango ambacho tunahuzunisha Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Ukiona 32 ametaja mambo ambayo hatustahili kufanya kwa kumkwaza Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Shida yetu tuko nayo sasa sisi kama Wakristo, tumefika mahali hatufanyi jinsi Roho wa Mungu anavyotaka. Bwana asifiwe. Badala ya kuchukua mwelekeo ulio mwema kwa kumfurahisha Roho wa Mungu, kwa kufanya kazi na Roho wa Mungu, tunafika mahali tunafanya mambo ambayo yanakwaza Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Na Roho wa Mungu ako ndani mwetu. Roho wa Mungu ako ndani ya makanisa. Paulo aliposema hivyo, ni Roho wa Mungu alikuwa anamnenea kwa kupitisha habari kwa kanisa lake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa la Paulo ni kanisa ambalo lilikuwa linafanya kazi na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Na Roho wa Mungu anatumika kwa wakati wowote, mradi tu unapoanza kumuomba, unapoanza kunena na Mungu, hapo ndio Roho wa Mungu anaingia ndani yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo sisi kama Wakristo, wewe uko ready kuongea na Roho wa Mungu? Uko ready kwa kufungua roho yako ili Roho wa Mungu aweze kuingia? Uko ready kwa kufungua mawazo yako ili Roho wa Mungu aweze kuingia? Kwa sababu Roho wa Mungu asipokuwa na wewe, unajikuta unafanya mambo kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Paulo amesema ya kwamba msihuzunishe Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni matendo yapi ambayo sisi kama Wakristo tunafanya kwa kuhuzunisha Roho wa Mungu? Bwana asifiwe. Wewe kama Mkristo wa Emmanuel Church, ni mambo magani ambayo umefanya hii wiki yote kwa kumhuzunisha Roho wa Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Labda wewe umeambia mwingine asikuje kanisani, umemhuzunisha Roho wa Mungu. Labda Roho wa Mungu alikuwa tayari kufanya kazi na wewe. Roho wa Mungu alikuwa tayari kutembea na wewe. Roho wa Mungu alikuwa tayari kufanya kukutumia wewe kwa njia yoyote kwa kukomboa Wakristo wengine, lakini umemkwasa Roho wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mimi nakuambia wewe usiende kanisani, nimekwasa Roho wa Mungu, kwa sababu kilicho ndani mwako ni Roho wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapoambia mtoto kama huyu kwamba usiende kanisani, sio tunakwasa huyu mtoto, unakwasa Roho wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani atabeba huo mzigo? Ni wewe ndio utakayebeba huo mzigo. Bwana asifiwe. Wakati Mkristo anakuja kwako anakulilia shida yake, anakuambia niko na hii shida hii na hii na hii. Wakati unamdiscourage badala ya kumencourage, wewe umeharibu, umehuzunisha Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Paulo akaambia wanafunzi wa kanisa lake, msikwaze Roho wa Mungu, msihuzunishe Roho wa Mungu. Mtu anajiuliza huyu Roho wa Mungu ako wapi? Roho wa Mungu ako ndani yako. Unapotembea hivi, unapofikiria mambo mazuri kuhusu maisha ya mwingine, unapofikiria mambo mazuri kuhusu uzuri wa Mungu, kuhusu ukuu wa Mungu, hapo ndipo Roho wa Mungu ako. Bwana asifiwe. Sasa tuangalie kuna the Holy Spirit and his action in the church. What is the work of the Holy Spirit in the church? Bwana asifiwe. Kazi ya Roho wa Mungu kwa kanisa kufanya kazi gani? Bwana asifiwe.
Kwa sababu kanisa bila Roho wa Mungu haiwezi enda mahali.
Amen.
Ni kama wewe mwenyewe bila Roho wa Mungu unaonekana tu kama mkepe. Bwana asifiwe. Tumeona watu wengi wakiwa na Roho wa Mungu.
Amen.
Mtu akisimama anaongea kwa ndimi. Mtu akisimama anahubiri kwa ndimi. Mtu akisimama unaona tu mtu anaenda mbinguni. Lakini anapofika mahali Roho wa Mungu anamuondokea. Ni mambo yapi yenye huwa anafanya ndio Roho wa Mungu anamuondokea? Bwana asifiwe.
Amen.
What's the work of the Holy Spirit in the church? Number one, the Holy Spirit unites believers with Christ and places him in the body of Christ. The Holy Spirit unites believers. Roho wa Mungu analeta waumini pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumaanisha sisi tuko hapa kwa sababu ya Roho wa Mungu. Kama angekuwa Roho wa Mungu, wengine wangekuwa kule nje. Wewe mwenye uko hapa ndani huwezi kukompea na mwenye anaota mawe jua kwa mawe uko nje. Huyo mtu ako tu pale kwa kuota jua. Lakini wewe mwenye uko hapa umeongozwa na Roho wa Mungu ili akulete ujumuike na wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu anaenda njia zake ambazo haziendi sambamba na Roho wa Mungu, huyo mtu Mungu haiko ndani mwake. Na yeye mwenyewe haiko ndani mwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. So Roho wa Mungu analeta waumini wote pamoja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
With Christ and places him in the body of Christ. Anakuweka kwa mwili wa Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana penye sisi wote tuko hapa, sisi ni mwili mmoja. Na huu mwili ni mwili wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, mimi ni mwili wa Yesu Kristo.
Mimi ni mwili wa Yesu Kristo.
Kwa sababu Yesu, kwa sababu Roho yu ndani mwangu, nataka mseme, kwa sababu Roho yu ndani mwangu,
Kwa sababu Roho yu ndani mwangu, mimi ni mwili wa Kristo.
mimi ni mwili wa Kristo. Hata wewe ni mwili wa Kristo.
Hata wewe ni mwili wa Kristo.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila Roho wa Mungu hatuwezi jumuika mahali hapa. Biblia inasema we are the body of Christ. Mama kanisa, huyu na huyu na huyu, sisi wote vile tumekutana hapa ni mwili mmoja. Bwana asifiwe. Na ni mwili wa Yesu Kristo. Number 2, unites believers with Christ in his death. Unites believers with Christ in his death. Anaunganisha Wakristo na Roho wake kwa kifo chake. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Yesu alipokufa, Wakristo wote miili yao ilionekana kama ilikuwa imekufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hawakuwa na tumaini tena. Halo, hawakuwa na tumaini tena. Kwa sababu yule ambaye alikuwa anawaunganisha pamoja ameenda. Sasa akaacha Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ndiye akakuja kwa Wakristo, akaanza kutembea ndani ya Wakristo. Ndio maana mpaka leo hii tunaamini ya kwamba Yesu hai na Yesu hai. Bwana asifiwe. Kupitia kwa kifo chake alituleta pamoja. Huyu Roho akatuleta pamoja. Licha ya Yesu kwenda mbinguni, lakini bado sisi tunaendelea kusifu jina la Yesu Kristo. Tungali tunasherehekea kifo cha Yesu Kristo kwa sababu kilikuwa na Roho ndani mwake. Bwana asifiwe. Kama hatungekuwa na Roho Mtakatifu ambaye Yesu alituachia, tungeishi maisha gani? Bwana asifiwe. Tulikuwa na wezi watatu wenye walikuwa wawili wenye walikuwa wamesulubiwa upande huu na upande huu, lakini hadi leo hii ni Yesu peke yake ndiye anakumbukwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu kupitia kwa Roho wake alituleta pamoja na tukajua kwamba bila kuwa na Kristo ndani mwako wewe ni bure. Bwana asifiwe. Mwingine akaimba akasema ya kwamba bila wewe Yesu mimi siwezi, si kitu, si kitu.
Siki
Oh, bila wewe Yesu mimi si kitu, nanyenyekea.
ewe Yesu.
Halo, Bwana asifiwe. Bila Yesu ndani mwako, bila roho yake ndani mwako, wewe si kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Namba 3, the Holy Spirit helps the church or enables the church or the believer to live victoriously over sin. Enables the believers to live victoriously over the sin. Inasaidia Mkristo ama muumini kuishi kwa ushindi juu ya dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani mwako, dhambi haiwezi kulemea. Unaishi na nguvu.
Wewe unatembea juu ya dhambi kwa sababu wewe ni mshindi. Bwana asifiwe. Wewe unakuwa mshindi juu ya dhambi.
Amen.
Haijalishi ni dhambi kiasi gani, haijalishi imekuja na nguvu gani, haijalishi maneno yametoka wapi, lakini kwa sababu uko na Kristo ndani mwako, unatembea ukiwa na ujasiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo hii kama wachungaji wetu hawangekuwa na ujasiri, huenda hawangetembea jinsi wanatembea. Bwana asifiwe. Leo hii watu wa Emmanuel kama hawangekuwa na ujasiri, hawangekuwa wanakaa jinsi wanakaa. Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu aliwaachia ujasiri, wanatembea na Mungu naye akatupea nguvu ya kukanyaga ngee kupitia kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Wewe penye uko pale, ujitambue na ujue ya kwamba uko na Roho Mtakatifu ndani yako, na huyu Roho Mtakatifu ndiye anafanya wewe unakuwa mshindi juu ya washindi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata vita ikuje namna gani, wewe unabaki kuwa mshindi. Hata maneno yakuje namna gani, wewe unabaki kuwa mshindi. Lakini unapokosa Roho Mtakatifu ndani mwako, kitu kidogo kinapokuja kinakuangusha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Dhambi inakuwa juu yako. Lakini Biblia imesema ya kwamba kupitia kwa Roho Mtakatifu anakufanya wewe Mkristo unakuwa na ushindi, unatembea juu ya dhambi, lakini dhambi haiwezi kuwa juu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana unapokuwa juu ya dhambi, wewe umelemea dhambi, dhambi haikuwezi. Lakini unapokuwa mvivu, unapokuwa unakaa mnyonge mnyonge, dhambi kuwa juu yako inakulemea kwa sababu hauna Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeona watu wengi wakianguka. Mtu alikuwa tu mzuri, alikuwa anahubiri Injili, alikuwa anatembea mainchi mbalimbali, lakini wakati Roho wa Mungu anamuondokea, dhambi inakuja inamtawala. Bwana asifiwe.
Amen.
Dhambi ikimtawala, yeye anaonekana kana kwamba ni empty tin. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe uko ready kuwa empty tin?
Hapana.
Uko ready kuacha Roho Mtakatifu akuondokee? Kama unajua ni Roho Mtakatifu ndiye anayekuwezesha ukae maisha unayoyakaa, uheshimike jinsi unavyoheshimika, kwa nini usicondemn huyo Roho Mtakatifu ndani ya roho yako?
Hapana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako kuanzia leo,
Kuanzia leo roho yangu
roho yangu nitaachia Roho Mtakatifu atawale.
itaachia Roho Mtakatifu atawale.
Wakati Roho Mtakatifu anatawala maisha yako, wewe maisha yako yanakuwa sawa.
Yes.
Wakati Roho Mtakatifu anatawala maisha yako, dhambi zote zinakuondokea. Wakati Roho Mtakatifu anatawala maisha yako, majaribu yanakuondokea. Wakati Roho Mtakatifu anatawala maisha yako, umaskini unakuondokea, kwa sababu tumepata nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Umesikia ya kwamba helps the believer to live victoriously over sin.
Yes.
Alone.
Hello.
Number 4, Holy Spirit controls the believer who yields to God and submits himself to God's word. Hey, wacha nirudie hiyo.
Rudia.
Holy Spirit controls the believer. Roho Mtakatifu anakontrol, kukontrol anasemaje kwa Kiswahili? Anakuongoza. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anakuongoza wewe muumini. Bwana asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu anakuongoza wewe muumini. Kama unataka kufanya kitu yote, unapouliza Roho Mtakatifu anakuongoza. Lakini unapoamka tu asubuhi, umefikiria kufanya kitu fulani unaenda kufanya, unajikuta ime backfire. Bwana asifiwe. Kwa sababu ulienda kimwili. Kuna kwenda kimwili na kwenda kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Umesikia mtu anasema na ni roho tu ndiye aliniongoza. Halo? Na si kila roho ni Roho Mtakatifu.
Hello.
Kuna roho zingine ni roho za unafiki. Kuna roho zingine ni roho za ubinafsi. Kuna roho zingine ni roho za shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaongozwa na roho uende kwa klabu. Huyo ni roho wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaongozwa na roho uende usimame kwa street, na wewe ni msichana mrembo. Huyo ni roho wa Mungu. Unaongozwa na roho kufanya kitu, kwenda kuua mtu. Huyo ni roho wa Mungu kweli? Lakini roho wa Mungu anakuongoza kufanya mambo mazuri. Roho wa Mungu anakuongoza kufanya mambo yaliyo mema. Roho wa Mungu anakuongoza kupenda watu wengine. Bwana asifiwe. Kwa sababu umesikia kwamba Holy Spirit controls the believer who yields to God, anayenyenyekea kwa Mungu and submit himself to God, mwenye anajiachilia kwa nani? Kwa Mungu. Bwana asifiwe. Unanyenyekea alafu unajiachilia. Kila wakati unasikia mtumishi wa Mungu anasema mjiachilie kwa Mungu, muachilie roho zenu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ukijiachilia, roho wa Mungu ana take over. Ana take over maisha yako. Anakucontrol sasa. When you operate under the Holy Spirit, hakuna kitu chochote kinakuwa ngumu kwako. Bwana asifiwe. Lakini the moment wewe unaamka tu, unaanza kufanya mambo yako tu, unasema ni roho wa Mungu anafanya. Hakuna mahali utafika. Bwana asifiwe. Let us learn how to be controlled by the Holy Spirit, not by the flesh. Bwana asifiwe. Tusijihukumu, tusijipeleke tu si wenyewe kwa mwili. Yaani unaamka unasema leo wacha nifanye hivi.
Bwana asifiwe. Kaa chini, omba Mungu. Kwa sababu the way you submit yourself to God is the only way Mungu anaingia ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Mungu anakuingia. Mungu anaachilia roho wake, anakutawala. So unajikuta kwamba hakuna kitu chochote kinakushinda kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Ingine, do you operate with the Holy Spirit? Hiyo ni swali. Do you operate with the Holy Spirit? Wewe Mkristo wa saizi, je, wewe unafanya kazi na Roho Mtakatifu? Jiulize wewe mwenyewe ndani ya moyo wako. Maisha naishi haya, ninafanya kazi yangu na Roho Mtakatifu? Bwana asifiwe.
Amen.
This is your time to ask yourself, yale ninayoyapitia haya, je, ni Roho Mtakatifu ndiye anayefanya? Yale ninayoyaona haya, je, ni Roho Mtakatifu ndiye anayefanya? Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona ya kwamba when you fellowship with the Holy Spirit, the Holy Spirit starts the awareness that is with you. Yaani wakati unaanza kuongea na Roho Mtakatifu, kuna kitu inanenea wewe kwamba kuna asha, kuna wageni nje. Kuna kitu inakunenea wewe, inaonyesha kwamba kuna Roho Mtakatifu ambaye anakunenea. Bwana asifiwe. Wakati unaanza kuomba, unasikia penye umesimama kuna kitu inaendelea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The way you fellowship, you feel like kuna some presence inakuja penye huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ulikuwa kimwili, kuna kitu unasikia inaanza kukuingia. Hapo ndio unajua kwamba umeanza kuoperate na Holy Spirit. Kwa kuimba, kwa kuomba. Unajikuta unafika mahali unaanza kuomba. Unajikuta unaanza kuomba kwa ndimi na hukuwahi ongea kwa ndimi. Hiyo ni Roho Mtakatifu. Hiyo ni presence of the Holy Spirit imeanza kuingia. Bwana asifiwe. Hapo tu ndio unadiscover kwamba kumbe niko ndani ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Now I'm being operated by the Holy Spirit.
Yes. Yes.
Lakini unaomba unajikuta umekauka. Kuna maombi mengine unasema na umekauka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maombi mengine unajikuta huku unaomba lakini umekauka. Hausikii ni kama kuna communication unafanya na Mungu. Hiyo inaonyesha kana kwamba haufanyi kazi na Roho wa Mungu. Lakini kuna maombi mengine ama wimbo tu, wakati unaanza tu kuworship tu hivi. Unapoanza kuworship tu, unaanza kusikia ni kana kwamba mwili wako umebadilika, fikra zako zimebadilika, sio wewe tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Unahisi kana kwamba roho yako ni kama inaenda nafasi nyingine. Hapo ndio unaanza kuchukulia kwamba kumbe Roho Mtakatifu ameanza kuniingia, si eti labda ni mapepo. Bwana asifiwe. Ingine ni kwamba your relationship cannot go higher than your obedience to the Holy Spirit. Bwana asifiwe.
Amen.
Your relationship, uhusiano wako na Mungu hauwezi enda juu sana kuliko Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata unyenyekee namna gani, Bwana asifiwe.
Amen.
Hata unyenyekee namna gani kwa kanisa, hata unyenyekee namna gani ukitembea, waseme tu huyo kijana ni muungwana. Huo uungwana wako hauwezi enda kiwango kikubwa ambacho unaweza kuombea na Roho Mtakatifu, kwa sababu jinsi Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa maisha yako ni tofauti na jinsi unyenyekevu wako unafanya kazi juu ya ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Hii ni vitu mbili tofauti. Roho Mtakatifu anapokuwa na wewe, unaweza kuwa unatembea tu, watu wanaona unatembea, lakini kuna Roho Mtakatifu ndani yako anakunenea. Na saa zingine unaweza kukuta umenyenyekea kwa barabara kabisa, umebeba Biblia. Napendanga watu kama hao sana. Ametoka kanisani, anatembea hivi, yaani anaona tu kuna Roho Mtakatifu ndani, amenyenyekea. Si umeona watu kama hao? Ameishika kabisa, hataki mambo mabaya, ako tu hapa hivi, hata nyasi peke yake isimpunge, kwa sababu ametoka kanisani. Hata unyenyekee kiasi hicho, kama hauna Roho Mtakatifu wewe ni bure. Bwana asifiwe. Huko kwetu kuna, sitaki kutaja hiyo kanisa, kuna hao mandugu zetu wako tu na dhambi tu kama watu wengine, lakini siku ya Jumapili anapotoka kanisani amepika suti, Wanapenda kushika Biblia zao style hiyo. Bwana asifiwe. Hivi tu. Yaani ukimuona kabisa huyu mtu ni mtu, yaani anaenda mbinguni. Astahili kuishi tena. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hata unyenyekee kiasi hicho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aone unaenda mbinguni, lakini kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako ni bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufungulie 13:14. Hiyo namalizia. Hata mwenye anasoma Biblia angekuwa ashasoma hiyo kitu kitabu. Wakorintho wa pili 13:14. Ni wimbo wenye huwa tunaimba hapa kila siku. Na ni kuhusu tu Roho Mtakatifu. Tunapoachana, tunapomaliza ibada yetu, tunaanza kuomba hiyo kitu tunatoka. Nani amekumbuka hiyo? Kabla tufungue Biblia. Yes. Inasemaje mama? Leo tusomee.
Wakorintho wa pili 13:14. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amen.
Wow, mpige makofi. Sijaijua kama uko na sauti nzuri hivyo. Kwa Kiingereza sema the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Spirit be with you all. Amen. Bwana asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, tunaona ya kwamba neema itakuja. Bwana asifiwe. Upendo utakuja na hiyo communion ama hiyo muungano inakuwa ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu uko na nini? Uko na Roho Mtakatifu. Huwa tunaimba hii verse lakini hatujaijua inatoka wapi. Hatujaijua iko na maana gani kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Lakini tutaona ya kwamba watu wanaconsider vitu mbili peke yake, upendo na neema peke yake, lakini communion wanaisahau. Bwana asifiwe. Na kama hauna Roho Mtakatifu, utakuwa na upendo ndani mwako? Kama hauna Roho Mtakatifu, utakuwa na neema ndani mwako? Bwana asifiwe. Ni ngumu. Ndio ukuwe na Roho, ndio ukuwe na neema, lazima ukuwe na Roho Mtakatifu. Tunaona kwamba kwa maisha yetu kama Wakristo, ndio tufanye chochote, lazima tukuwe na nani? Na Roho Mtakatifu. Hata Yesu alipoenda mbinguni, aliacha nini? Roho Mtakatifu. Na venye aliacha Roho Mtakatifu, wale wenye walikuwa wanaomba, nini iliwaingia? Roho Mtakatifu aliwaingia. Wakaanza kunena kwa ndimi. Bwana asifiwe. Wakaanza kunena kwa ndimi. Na hakuna mwenye alikuwa anaelewa mwingine anasema nini. Bwana asifiwe. Hata wenye wako nje walikuwa wanasema hawa watu wamepakawa na mapepo. Bwana asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu unapoachilia maisha yako, Roho Mtakatifu anapoingia ndani mwako, unaanza kufanya kazi tofauti na wengine. Bwana asifiwe. Leo asubuhi ya leo uko tayari kuachilia roho yako ili Roho Mtakatifu aingie. Siku ya Yesu wakati alipaa mbinguni, aliacha Roho Mtakatifu, akatuachia neema, akatuachia upendo. Lakini sisi kama Wakristo tumefika mahali tumeacha upendo kando, tumeacha neema kando. Roho Mtakatifu tunapita tu. Ukiona mtu anafanya muujiza, unasema ameenda mahali fulani. Ukiona mtu anatoa watu mapepo, unasema ameenda mahali fulani. Mtu ameenda ameishi kwa mlima, ameomba ili akuja kuhudumia wewe. Bwana shule bodi. Mimi nilijua alijuaje mambo yangu? Tena mambo ya ndani hata pasta ukosa mimi lakini hajui ni nani alikuwa anafanya kazi ndani yake. Lakini sisi Wakristo tumefanya nini? Tumekataa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Mbona tunakataa Roho Mtakatifu asifanye kazi ndani mwetu? Kwa nini tunakataa? Bwana asifiwe. Kama anaweza kuja na akuulize wewe, jina lako lingine naona unaitwa mtu fulani, na ukubali, na wewe ni mgeni. Bwana asifiwe. Ameambiwa ukiwa na Roho Mtakatifu utasema, Festus, ukiwa na Roho Mtakatifu nitakwambia umekunywa nini asubuhi na chai na nini. Kama umekula ugali, nitakwambia umekula ugali asubuhi, kwa sababu ni Roho Mtakatifu ananiongoza. Nimeomba, nimeshinda kwa mlima, nimefunga siku ya Jumamosi.
Kwa nini Mungu asiachilie Roho Mtakatifu ndani mwangu? Kwa nini tuulize Mungu maswali? Bwana asifiwe. Kwa nini uulize Mungu maswali? Hebu uulize jirani yako, mbona tunauliza Mungu maswali? Wakati Mungu anafanya kazi yake tunauliza maswali. Wakati Mungu anaponya watu wake tunauliza maswali. Wakati Mungu anashibisha watu wake tunauliza maswali. Bwana asifiwe. Sikubali Roho Mtakatifu aingie ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha turuhusu Roho Mtakatifu aingie ndani mwetu. Ninapokuona tu mwalimu, nijue yenye unafikiria. Bwana asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu ako ndani mwangu. Wewe unaponitazama hivi, unaona tu huyu Dennis. Hapana. Kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya nini? Anakuongoza. Lakini the moment tunaanza kukosoa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Roho Mtakatifu, Biblia inatuambia akikuondokea wewe unabaki kama mtungi uliotupu. An empty tin. Unaweza kutembea tu. Hata umeoga lakini haung'ari. Umewahi mtu mwenye alikuwa na Roho Mtakatifu na akamwacha, akamuondokea. Hata ajipake mafuta ya ng'ombe chupa mzima, anakaa tu white. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali Roho Mtakatifu aingie ndani mwetu, afanye kazi, aachilie neema ndani ya maisha yetu, aachilie upendo ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakubali Roho Mtakatifu afanye kazi na sisi. Tutakubali Roho Mtakatifu aoperate ndani mwetu. Tutakubali Roho Mtakatifu atuonyeshe mambo yetu tunastahili kufanya. Tutakubali Roho Mtakatifu atupee mwongozo. Tutakubali Roho Mtakatifu aingie ndani ya kanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tukikubali Roho Mtakatifu, hakuna jambo lisilowezekana. Kila kitu inakuwa smart. Bwana asifiwe. Lakini unapata tunafurutana kwa sababu tumeachilia Roho Mtakatifu. Mpaka Pastor Koni akaniambia siku moja, mahali penye roho wawili wana operate ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe uko na roho wako, huyu ako na roho wake. Roho zinaanza kupigana. Flesh imeheshimiana. Yaani mili imeheshimiana. Mwili wangu na wako imeheshimiana, lakini roho zinagongana. Bwana Yesu asifiwe. Mbona tunaruhusu shetani anaingia ndani ya maisha yetu? Mbona tunaanza kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu? Mbona tunaanza kuuliza maswali Mungu? Wakati Mungu anaachilia neema kwa kanisa tunaanza kumuuliza. Wakati Mungu anaachilia upendo kwa kanisa tunaanza kumuuliza. Tunafanya Mungu anatuondokea. Na wakati Mungu anatuondokea sisi tunabaki bure. Bwana asifiwe. Wakati tunaruhusu shetani aingie kwa maisha yako, Mungu naye hananga shida. Mungu hapingani na wewe. Mungu anakanyaka tu kubwa kubwa akitoka. Bwana Yesu asifiwe. Ametaka shetani aingie, basi wacha nimuondokee. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tujiulize sisi wenyewe, ni vipi tutafanya ndio turudishe Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Kama ni kuimba, tuimbe kwa sababu through fellowship Roho Mtakatifu anaingia. Kama ni kuomba, wacha tuombe kupitia kwa maombi, Roho Mtakatifu anaingia. Na akiingia anafanya kazi ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tukiwa na Roho Mtakatifu, kila kitu inakuwa tu nywele. Bwana Yesu asifiwe. Unapotafakari ndani ya moyo wako, labda umefanya mambo yasiyokupendeza, umefanya mambo yasiyopendeza Mungu kwa sababu umeachana Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo nataka tuwaambie Mungu neno moja ili Mungu akaweze kukusamea. Kama alisamea, alikuwa Hezekia, alikuwa ametuma malaika kwamba anaenda kukufa, lakini akageukia ukuta akasema, Mungu, kumbuka neno kitu moja niliwahi fanya na akaweza kunisamea. Isaya akiwa njiani anarudi, Mungu tena akamwambia rudi kwa Hezekia umwambie nimemuongezea miaka 15. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ndani ya roho yako ambia Mungu akuongoze, akusaidie kuongezea miaka 15 ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Uoperate na Roho Mtakatifu 15 years from now, utaona penye utakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiulize tu, kama Hezekia aliongezewa miaka 15 na mimi labda Hezekia alikuwa amekosa, na Mungu najua pia nami nimekosa, labda si makosa kubwa sana, so nirudishe tu Roho Mtakatifu aniongoze kwa miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo nasikia kujiachilia mbele ya Yesu. Nasikia kuachilia mwili yangu mbele ya Kristo. Aniongezee miaka 15 ya kufanya kazi na Roho Mtakatifu. Nimechoka kuwa empty kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimechoka kuwa empty chini kwa maisha yangu. Kila siku nakuja kanisani lakini niko empty. Ninakuja kanisani natoka niko empty. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ulikuja tu unatoka hauna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu atupe neema ya kutuongoza ili Roho Mtakatifu akaweze kujenga nyumba ndani ya roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini utaambia Mungu asubuhi ya leo? Afadhali ya kunyime kila kitu, hata afadhali ya kunyime mali, hata afadhali ya kunyime mandugu, afadhali ya kunyime kila kitu kwa maisha yako, lakini akuachie kitu kimoja, Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, karibu. Mimi nimemaliza, huwa namaliza.
Cheza muziki wa Yesu, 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 cheza. Peperusha bendera jamani, peperusha bendera jamani, bendera yake Yesu.
Shangilia Yesu mkombozi, Yesu mkombozi, Yesu mkombozi, Yesu mkombozi. Shangilia Yesu mkombozi,
Yesu mkombozi,
Ah, Yesu mkombozi kweli. Shangilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza,
Haleluya, haleluya. Shangilia Yesu anaponya.
Yesu anaponya,
Yesu anaponya.
Yesu anaponya,
Yesu anaponya kweli.
Yesu anaponya.
Haleluya. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza kweli.
Yangu ni fupi tu. Nilikuwa na nyinyi hapa siku ya Jumatatu. Bwana asifiwe. Siku ya Jumapili. Jumatatu nikasafiri. Bwana asifiwe. Nikaenda Eldoret. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika Eldoret nikatoka nikaenda kule Tongareni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikitumia gari ya barabara. Nikatoka Tongareni nikarudi Eldoret. Friday nikatoka nikaenda Mount Elgon. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikitumia nini? Barabara. On Saturday jana nikasafiri kutoka Mount Elgon nikakuja mahali palipo Sirisha Bungoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa na mkutano huko. Tukafanya mkutano, ilikuwa mkutano ya manufaa nikitumia barabara. Nikapanda same time from kule Bungoma nimefika hapa Nairobi saa 12 asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni nani?
Ni Mungu.
Si ni Mungu?
Yes.
Hiyo si ni ushuhuda? Hayo ndio Mungu amenitendea, amenitendea mambo makuu.
Yes.
Ningekuwa peke yangu singeweza, lakini kwa nguvu zake niko mahala hapa. Mimi huwa na operate na roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiwa na roho wa Mungu, Mungu anakufanyia mambo makubwa, mambo yenye hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa hapa Sunday, Roho wa Mungu alinifanyia mambo makubwa. Roho wa Mungu alikuwa ananena kwa haya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Mungu alitumia kiumbe kidogo sana kuwaibisha sisi wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine hatungeweza, lakini kwa ajili ya Roho wa Mungu ambaye alishuka hapa, watu walipona. Mimi kumbe nilikuwa mgonjwa na sikuwa najua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaambiwa nitubu. Nikaambiwa nikuje kwa madhabahu hapa nitubu na niombewe na niombee watu. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja nikatubu. Nikakuja nikatubu. Na nikaambiwa niombee Beatrice. Na nikaombea Beatrice. Na pia Beatrice akapona. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hayo ni makuu ya Mungu.
Popote aendapo Bwana, wacha mikono yake ikawe imebarikiwa. Popote aingiapo Bwana, wacha akawa amebarikiwa kwa jina la Baba na la Mwana.
Last Sunday tulikuwa hapa na mtoto mdogo na akaanza kutapika.
Nilishtuka sana. Kumbe watu tumejificha tu kwa dhambi. Hata kama niko na dhambi na niambiwe nini, si ningoje niambiwe ndio nitubu.
Praise God again.
Amen.
My name is Roxanne. And jana tulikuwa hapa kwa church, Prophet Shalin na Pastor Rosbella waliniombea. Nilikuwa na spirit ya uganga, wakaniombea. Sasa nashukuru Mungu niko mzima.
The spirit of witchcraft, the witch doctor that was in her. So she was sent to witch the people who are around her. She was doing that job very well at night. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. They can use you. Yes. Lakini vile uliombewa ilikuwa rahisi kweli? Ilichukua masaa mangapi? Ilichukua muda mrefu, si ndio? So what do you tell God? Unaambia nini Yesu?
Thank you, Jesus.
Na unaambia nini viewers all over the world?
Muombe Mungu.
Yes. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Anzia Jumatatu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. On Sunday niliombea na prophetess, alinishika tu mkono na nikaanguka chini, sahii niko poa. Lakini on Sunday akaniambia tuangalie huko juu na nikaona tu nini.
Wewe ni nani? Sema, sema, ongea, ongea. Kila roho ambayo iko mahali hapa inaikanyaka na kuichoma na moto wa Roho Mtakatifu, inavunja kila vifungo vya maovu shetani.
Hapa na Roho wa Mungu akafanya kazi yake, tukaguzwa, wale tulikuwa hapa tukaguzwa na Roho Mtakatifu. Praise God. Na tukaambiwa mambo mengi, na kama mimi binafsi yale ambayo niliambiwa ni ukweli, na naomba zaidi Mungu azidi kuwa pamoja na mimi aniwezeshe kwa hii muda, ama tuseme kwa hii ujana yangu, pia nami nikaje kuishi maisha mema. Praise God.
Amen.
Na nitakapoishi maisha mema, kwa hakika sitamwacha Mungu, nitazidi kumtumikia katika maisha yangu yote, na mbarikiwe.
Amen. She says the prophecy was true.
Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Samueli wa pili mstari wake wa 5:17. Samueli wa pili mstari wake wa 5:17. Talisomea tu pale kidogo. Bwana asifiwe. Umefika? Naweza nikasoma 17.
Na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakakanda kumtafuta Daudi, wakapanda kumtafuta Daudi. Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mkononi mwako. Basi Daudi akaja Baal.
Ama wacha pale kwa sasa.
Okay.
Amen. Barikiwa mtumishi. Biblia inasema Wafilisti, Bwana asifiwe, walikuwa wamemdharau Daudi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vile vile ilivyofanyika kwenye kanisa hili. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ninataka kuleta habari hii kwa sababu gani? Hawakutarajia ya kwamba kuna mafuta imemwagiwa mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Walipotazama wengine wakakata kona. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema ya kwamba Daudi alipofanywa kuwa mfalme, mnaweza mkaketi chini. Wafilisti walikuwa ni waadui wa Daudi. Bwana asifiwe. Biblia inasema waliposikia Daudi amemwagiwa mafuta, wakatarajia kurejea. Bwana asifiwe. Mtumishi, nataka kukuambia leo, siku ya leo, ndugu hawa wataenda, watahangaika, na baadaye wataposikia kuna ukweli somewhere, watarejea. Bwana asifiwe. Na ninajua watakutafuta katika kila hali. Ninajua hata waliotoka watakutafuta, kwa sababu Mungu alitumia mtoto mdogo akawa ametoa unabii. Bwana asifiwe. Wakaona ni lazima wakate kona. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema Daudi, wakati Wafilisti walikuwa wameenda, walikuwa wanataka kupigana na Daudi, walikuwa wanataka kuangamiza Daudi, lakini kuna jambo moja waliposikia kwamba Daudi amejazwa mafuta, amekuwa mfalme, wakarejea. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi wamekuacha na washirika wangapi, haijalishi walitaka kuharibu kanisa yako namna gani, lakini ya Jesus anasema ya kwamba kuna watarejea. Bwana asifiwe, kwa sababu hawakutarajia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kusema hivyo ya kwamba usijali. Before, wakati maombi ilikuwa inaendelea, mimi nilikuwa nimeketi pale nyuma. Bwana asifiwe. Nilikuwa naomba Mungu. Ndipo asubuhi Brother Dennis amehubiri neno, amefunza neno, kwa sababu tulikuwa na roho mbili kwenye madhabahu. Bwana asifiwe. Wachungaji wengine wako hivi, wengine wako hivi. Bwana asifiwe. Kulikuwa na vita mbili on Sunday. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndipo Mungu akatumikia mtoto mdogo atoe unabii. Bwana asifiwe. Na alipotoa unabii, wengine wakakwazika. Bwana asifiwe. Wakatoka na vyao. Bwana asifiwe. Akili wakati wanaposikia mafuta imemwagiwa kwa Mtumishi wake Rosebella katika nyumba hii, mtoto Celine, Bwana asifiwe. Wenyewe watajirejesha. Bwana asifiwe. Na hii ni utabiri Mungu ameninenea wakati nilikuwa nimeketi pale. Wanafikiria wanammaliza, lakini wenyewe mahali wanaenda watahangaika kuhangaika. Bwana asifiwe. Hebu mtu anisomee Amosi mstari wa Amosi 8 kuanzia mstari wa 11. Bwana asifiwe. Tuone nabii anasema nini katika neno la Mungu. Nataka kukuambia ya kwamba wakati unabii unaporejea, jiulize ni nini unafikiria, ni nini umefanya. Bwana asifiwe. Hebu nisomee Amosi. Ule amefika hapo, kama hujafika nitajisomea kwa haraka. Amosi 8, Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. 12. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, kutoka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huku na huku kulitafuta neno la Bwana wasilione. Siku hiyo wanawali wazuri wavulana watazimia kwa kiu. Bwana asifiwe. Biblia inasema siku zinakuja kutakuwa na njaa. Bwana asifiwe. Kutakuwa na njaa na kiu, na sio njaa ya kukula chakula ya kushiba. Bwana asifiwe. Ni heri wewe uko kwenye nyumba ya Mungu unasikia habari hii jioni ya leo ama mchana wa leo. Biblia inasema watahangaika huku na huku jinsi kulivyofanyika kwenye hekalu hii. Bwana asifiwe. Watahangaika, watazunguka huku na huku wakitafuta makao, lakini wataiona. Katika unabii yangu ninaona ya kwamba waliokuwa mahali hapa sio kanisa la kwanza ama moja ama mbili, labda wamehangaika kwa sababu kwenye unabii, kwenye madhabahu ya Mungu iwezi ikasababisha ukatoka na siku moja. Bwana, labda kuna kitu walikuwa wameipanga, lakini Mungu akapangua before wafike mahali pale. Bwana asifiwe. Labda walikuwa wanataka hata kukunyang'anya kanisa, lakini Mungu akatumia mtoto ili akaleta habari njema. Bwana asifiwe. Ninataka kukutolea unabii siku ya leo. Ni heri uko kwenye nyumba ya Mungu, haijalishi kuna mmoja ama wawili. Biblia inasema palipo wawili ama watatu, Mungu ako pamoja na wao. Bwana asifiwe. Hebu tu kila mmoja aseme, ambie tu Mungu asante Bwana. Ambie tu mmoja, ambie tu Mungu thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Ambia tu Mungu thank you Jesus, kwa sababu umepatikana kwenye nyumba hii siku ya leo.
Thank you, Jesus. Oh, yes.
Ni kwa sababu kuna mambo ilikuwa inafanyika na Mungu akafanya, ni lazima nitatumia huyu mtoto mdogo ili akatoboe siri.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni kwa sababu Biblia inasema, Amosi anasema watahangaika huku na huku.
Hallelujah. Oh, yes.
Amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Amosi akatoa unabii, na hiyo unabii imeingia kwenye kanisa hili siku ya leo. Bwana asifiwe. Ya kwamba watahangaika, watahangaika, watazunguka huku na huku wakitafuta tu neno la Mungu, lakini watalipata. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu wamekuja wakaharibu nyumba ya Mungu, na nyumba ya Mungu iharibiwe siku moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Niwaulize swali, si hao watu walikuwa wamepanga? Si ni ukweli? Lakini wanashangaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Acha nitumie tu. Bwana asifiwe. Kwa sababu nabii Amosi anasema ya kwamba kunafika siku watahangaika hapa na pale.
Amen.
Bwana asifiwe. Na bado wanahangaika. Bwana asifiwe. Hata kama umefungua hiyo kanisa ama umefanya nini, bado wanahangaika. Kwa sababu Wangekuwa ni watumishi wa Mungu wazuri, ndio unabii ilifanyika. Bwana asifiwe. Haikutoka kwa mwanadamu, haikutoka. Ingekuwa mfalme alidharau mjakazi kwenye nyumba yake, ya kwamba kuna mtu somewhere mfalme aenda amuone, hii ugonjwa itaisha, mfalme angepona. Si ni ukweli? Na Mungu ametumia mtoto mdogo ambaye hajui chochote kufanya utabiri ukatoroka. Bwana asifiwe. Ninataka kuambia ya kwamba Biblia inasema tutafute madamu maana apatikanapo. Bwana asifiwe. Biblia inasema kutakuwa na njaa na kiu, sio kiu ya maji, sio njaa ya kushiba tumbo, itakuwa ni njaa ya kutafuta neno la Mungu na wataliona. Bwana asifiwe. Ni wakati mpendwa, tutafuta uso wa Mungu, ni kwa sababu Biblia inatuambia tutafute uso wa Mungu kama bado tuna uwezo. Bwana asifiwe. Tusihangaike jinsi una watu wanavyohangaika. Tutafute uso wa Mungu kila wakati. Tutafute neno la Mungu, tutafute neno la Mungu, tukule tuko tuwe neno kwa wingi. Bwana asifiwe. Ndipo Biblia ikasema Yesu, wakati Yesu alijaribiwa na shetani, akaambiwa ya shetani akamwambia mtu neno la Mungu. Yesu akaambia shetani ya kwamba si mtu ataishi kwa mkate, ila ataishi kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Wakati shetani akamwambia Yesu, badilisha huu mkate naye ikawe mkate. Yesu akamwambia ya kwamba mtu ataishi kwa mkate, ila ataishi kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ni heri kutafuta uso wa Mungu, ni heri kutafuta uso wa Mungu siku ya leo wapendwa.
Amen. Oh yes.
Haijalishi tuko wawili, kwa sababu Biblia inasema watu wengi. Biblia imesema palipo wawili ama watatu. Usijali ati kwa vile kuna jirani alikuwa ameketi pale, watarejea wapya wanaotafuta uso wa Mungu kwa kweli na ukweli, watakuja wapya katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ninatabiri nikiwa kwenye madhabahu wa mtumishi wa Mungu na Rosebella, watawaambia kuna wafanyakazi wanakuja. Ndipo neno la Mungu linasema ya kwamba kwa Mungu kwangu kuna kazi, lakini watenda kazi ni wachache. Kuna wakatakazi wanakuja, kuna wanyakazi wanakuja katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Ninaona hii kanisa ikipepea katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi watu wamekuja wakaleta fitina kwa njia gani, neno la Mungu linasema baraka zinakuja katika jina la Yesu Kristo. Ndipo mhubiri wa siku ya leo akasema tutembee kwa Roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi mambo imetokea,
Oh yes.
na ni Mungu amefanya kazi yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii kanisa inapaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Inapaa katika jina la Yesu Kristo. Watu wasikudharau mtumishi.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Msijali vile mmebaki. Next Sunday mtaona watano wamekuja, hiyo siku nyingine wanaingia 10, ingine tena kumejaa katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Tulio nao wengi zaidi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Msijali na kule kuliendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Msijali vile kulienda, ni kwa sababu Biblia inasema katika Amosi ya kwamba watahangaika. Bwana asifiwe. Tutahangaika huku na huku, mashariki, kaskazini, lakini tutapata neno la Mungu. Ni wakati ni vizuri Mungu alitumia mtoto mdogo na akaleta habari njema. Bwana asifiwe. Jinsi mjakazi alipoleta habari kwa mfalme ya kwamba huyu mfalme akipelekwa kuna mtu kule kwetu, akipelekwa atapona hii ugonjwa. Vile vile mtoto alipokuwa kwenye madhabahu haya, mtoto huyu alitabiri. Na acha niwaambie, mimi niko na testimony. Acha niwaambie. Mimi nilikuwa na madeni. Lakini huyu mtoto alinitabiria akaniambia nitafaulu. Bwana asifiwe. Nilikuwa na deni ya nyumba shilingi karibu 12,000. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninapoongea hivi nimebakisha deni ya 2,500. Bwana asifiwe. Mimi hata leo ndio nikuja kwenye madhabahu niliona ile kitu ilifanyika kwangu. Bwana asifiwe. Nilikuwa na madeni.
Mtoto wa brother yangu ule nilipeleka shule Kitale, niliambiwa atafukuzwa wiki hii. Nikimpeleka nililipa 10,000 peke yake. Lakini vile sasa hii ninaongea hivi, niko na 5,000 nitatuma kwa shule kesho. Bwana asifiwe. Na kuambia nilitii sauti ya huyu mtoto, chochote aliniambia, mbona nitoroke? Bwana asifiwe. Hapa mnaenda kubarikiwa. Hapa ufukara hakuna. Bwana asifiwe. Ninawatabiria mkiwa kwenye madhabahu haya. Walio wadharau mtumishi, walio kudharau watakutolea kofia. Jinsi Daudi alivyotolewa kofia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Wafilisti walikuwa adui wa Daudi. Bwana asifiwe. Hata walikuwa wanataka kumuua. Lakini wakati walisikia amemwagiwa mafuta kuwa mfalme, wakaanza kumtafuta. Vile vile utatafutwa mtumishi.
Hallelujah.
Na vile vile utatafutwa. Utatafutwa.
Oh yes.
Bwana asifiwe. Ni kwa sababu nimeona nguvu kwenye madhabahu haya.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi hiyo Sunday nilibarikiwa. Nilibarikiwa. Ninaongea kitu niko nayo. Nilikuwa na madeni. Nilikuwa na madeni mbele ya Mungu. Lakini mtoto aliniguza. Akaniambia nita succeed. Bwana asifiwe. Kwa nini nitoroka katika madhabahu ya Mungu na nimesikia habari njema? Why? Kama Mungu amenena, amenena. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtafute, kwa hii nyumba kuna nguvu. Kuna nguvu za ajabu kwenye madhabahu haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu kwenye madhabahu haya. Na msiwachilie mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tembea pamoja naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kitu kizuri ndio kinapigwa vita, si ni ukweli? Umewahi mtu maskini akitafutwa na wakora? Si ni ngumu sana. Lakini mtu ako na nafasi. Sasa kuna anointing kwenye madhabahu haya. Mimi nimeattach from Sunday na nimebarikiwa. Bwana asifiwe. Unajua sio mchezo kukuwa na deni, hiyo madeni yote karibu 20,000 na saa hii ninadaiwa 2,500. Hata sio kudaiwa kwa sababu nimelipa mwezi huu ndio nimebakisha tu pesa kidogo nimalize. Bwana asifiwe. Sasa unaona madeni imeisha. Na ni Sunday niliattach anointing from mtoto. Kwa sababu Biblia inasema alitegemea ni kama mlima Sayuni. Na tegemea mwanadamu amelaaniwa. Nimemtegemea Mungu katika kila hatua. Bwana asifiwe. Na nyinyi mtegemee Mungu katika kila hatua. Unapotembea pia ninatembea na Yesu. Ninapoenda hata unapolala njaa, ambia tu niko na Yesu bado. Unapokosa ambia Mungu bado niko na wewe. Bwana asifiwe. Mungu hawezi akakuachilia kamwe. Bwana asifiwe. Ninataka kukuambia ya kwamba usijidharau. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu una nafasi Mungu amekutendea. Ama kuna nafasi Mungu amekutengea na usijidharau. Bwana asifiwe. Nataka kushukuru Mungu siku ya leo mpendwa. Unapotoka kwenye makao haya, ambia tu Mungu sitakuwa wa chini kama kawaida, ama sitakuwa wa ugonjwa kama kawaida. Ambia Mungu nimepona, ambia Mungu nimeinuliwa, ambia Mungu sasa mimi ni tajiri, nitatembea na utajiri wako. Bwana asifiwe. Wakati mmoja nikawa natembea mahali. Wakati nilipokuwa natembea mahali, nikawa kuna mambo yangu ilikuwa mzuri, lakini nikaambia Mungu, Mungu, mimi ni mtumishi wako na umesema kwako kuna kila kitu, kuna asali, kuna maziwa, kuna nyama. Na Mungu akanitendea. Kama Mungu huyu alinitendea, si akutendea hata wewe siku ya leo. Si akufungulie milango kama wewe, akufungulie jinsi alivyonifungulia.
Ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba utakapomtafuta madamu anapatikana. Bwana asifiwe. Na ukimtegemea Mungu unafaulu. Bwana asifiwe.
Yes.
Kama ni mimi ningerukaruka tu nikisema Mungu ukanifungulia jinsi ulivyofungulia mtumishi wa Mungu.
Amen. Oh, yes, Lord.
Amen.
Thank you, Jesus.
Unajua kutegemea Mungu ni kitu kizuri sana. Kuna wakati, yaani ninaongea hivi nikienda kumaliza, kuna wakati niliacha, unaona hizi vimila za ushago, vimila za ushago, kuna sijui wakati baba alikufa, sijui akasema sijui mnaoshonga ati sijui mnaoka dawa sijui nini sijui nini asiwarudie. Mimi nikaambia wale wazee, mimi nikawaambia mimi hiyo sihusikangi na sipatikani. Wakaniambia huyu mtoto wa nani ako na kiburi sana. Nikarudi Nairobi. Bwana asifiwe. Wakati nirudi Nairobi, na uone shetani ni mjanja. Nilikuwa nikikaa kwa kiti kwangu, kikohozi nakuja, naanza kukohoa nazimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Naanguka chini nazimia. Wewe wanipepete, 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 nirudishe. Waniambie ni nini imefanyika? Niseme hakuna. Ikanifanyia hivyo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Nikauliza Mungu swali. Mungu, mimi nakuanga kwa madhabahu yako. Nikaomba for 2 hours kwa nyumba nikiwa nimejifungia. Na nikaambia Mungu, ninataka nijue ninakuombanga Mungu wa ukweli ama ni Mungu wa uongo. Wakati niliomba hiyo sala kwa masaa mawili, Mungu alininenea akaniambia, mwanangu, niko pamoja na wewe. Ninaposimama mahali hapa, vitu kama hizo happen kwa maisha yangu. Bwana asifiwe. Ninataka kusema nini? Unapomtegemea Mungu, hata vita upigwe namna gani, Mungu atatembea pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Ninataka kukwambia, Daudi akawa ako na vita na Wafilisti, wakasema lazima watamwangamiza. Mungu kumbe alikuwa ameandaa kitu. Wakati Wafilisti wamesikia wale mtu walitaka kuua amemwagiwa mafuta, wameanza kumtafuta. Bwana asifiwe. Haijalishi umepita maisha kwa hali gani, haijalishi umehangaika, mambo yanakuja yanakugonga, haijalishi unatafuta Mungu kwa wakati mgani, Mungu hajakujibu, usikate tamaa. Bwana asifiwe. Mungu anaenda kukujibu majibu yako very soon. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu Mungu ukitafutaye achoki. Bwana asifiwe. Usichoke ama usikate tamaa katika utume, katika njia za Mungu. Mungu anaenda kukufungulia milango zilizofungwa na shetani. Siku ya leo ninakutabiria kilikuwa kwenye madhabahu haya. Chochote umehitaji wiki hii, chochote umehitaji kutoka mwanzo, Mungu anaenda kukutendea. Kama ni magonjwa yamekusumbua, Mungu anaenda kuyaponya. Kama ni ndoa, kama ni familia, Mungu anaenda kuisimamisha jinsi alivyoinua Daudi. Bwana asifiwe. Kwa sababu maadui wakaanza kumtafuta, wakaona ya kwamba amekuwa mfalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tusimame juu, tusimame juu.
Toa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
mtuliza mawimbi, wewe haufananishwi,
haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
tuliza mawimbi, Baba haufananishi,
tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine.
Jehova haufananishi,
Haufananishwi na kitu
Imanueli haufananishi,
haufananishwi na kitu kingine.
Yesu haufananishi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Baba haufananishi,
Haufananishwi na kitu
Jemedari haufananishi,
haufananishwi na kitu
Yesu haulinganishi, haufananishi,
haufananishwi na kitu
Manueli haufananishi,
haufananishwi na kitu
Mungu haufananishi,
haufananishwi na kitu
Yesu haufananishi, haufananishi kweli.
haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu
mtuliza bahari,
tuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine.
haufananishi, Yesu haufananishi,
Haufananishwi na kitu kingine.
kweli, haufananishi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Baba Emmanueli haufananishi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Yesu haufananishi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Mungu haulinganishi,
Haufananishwi
Baba Jehova haufananishi. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
haufananishwi na kitu kingine.
Baba haufananishi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Yesu haufananishi, haufananishi.
Haufananishwi na kitu
Takasa Ambia Mungu akuguze. Huenda hukujua Roho Mtakatifu wa Mungu. Ambia tu Mungu akuletee Roho Mtakatifu wa Mungu akuongoze kwa maisha yako, akuondolee magonjwa, akupiganie, akufiche, akutenganishe na maadui. Siku ya leo ni Mungu wetu amejidhihirisha kwetu. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwenye nguvu, anaweza yote, hata wakupinge. Mungu wetu tetea, kwa kuwa ni Mungu mwenye nguvu. Unastahili Bwana, unastahili unastahili Yesu, onekana maishani mwetu. Baba yangu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ndiye kimbilio letu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tawala maisha yetu, wewe ndiye kimbilio maana hakuna aliye kama wewe Bwana. Unastahili mwana wa Mungu, ni wewe tu peke yako Bwana. Nakataa na kila nguvu za kuzimu, kila mapepo, kila nguvu za giza, kataa yote. Ulikuwa umechanganyikana na watu ambao hawamtambui Mungu. Ambia Mungu akuondolee kila chochote ambacho ulishiriki nacho, kimawazo, kimaombi, kataa hiyo katika jina la Yesu Kristo. Ambia Mungu akutumikie, hata nawe ukaweze kuwa na roho yako. Roho Mtakatifu wa Mungu afanye kazi yako. Karibuni katika jina la Yesu Kristo.
Mwenye nguvu Yesu, tunakuhitaji wewe Mtakatifu wa Mungu, tunakuhitaji ukatuongoze, tunakuhitaji ukatuhubirie, tunakuhitaji ukatuponye, tunakuhitaji ukaombe ndani mwetu. Mwambie tu Mungu akufungue roho yako, afungue roho yako, usamehe watu, uondoe watu ambao wameweka kwa roho yako, akusafishe siku ya leo. Mungu wetu ashuke ndani mwako na uweze kuona mbele, uweze kuona Mungu, usione wanadamu, maana mwanadamu atakutoroka, mwanadamu atakutenga, mwanadamu atakupinga, lakini huyo Yesu atasimama nawe katika jina la Yesu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Yesu, Yesu. Ni wewe Mungu wetu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, haleluya, Yesu, wewe ni wewe, kimbilio ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, haleluya, haleluya. Wewe ni wewe, hakuna mwingine, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe Bwana, haleluya, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana. Ambia tu Mungu ni wewe tu, ni wewe tu peke yako, ni wewe tu unastahili. Yeye anaweza, yeye anatawala. Ni wewe tu mwenye nguvu Yesu. Ambia Mungu atawale maisha yako. Thank you, Lord. Unastahili Yesu, unastahili Bwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu wa rehema Baba. Gusa watu wako kwa kuponya Bwana. Tembea Yesu, kafungue watu wako Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, jidhihirisha, jidhihirisha Bwana. Wamefungwa hapa chini Baba, kila kitu mbinguni kaanza kufungua Bwana. Fungua Roho yako Mtakatifu akafanya kazi yako Bwana. Kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu wa rehema. Wacha kanene nasi, wacha kanene na maisha yetu, wacha kanene na kazi zetu, kwa kuwa ni Mungu mwenye nguvu. Unastahili Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu mwaminifu Yesu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna jemadari kama Bwana. Jina lako lihimidiwe na likapewe sifa. Jina lako ni lenye nguvu. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of the Lord. We worship you. We glorify your name. You are worthy, Lord. You are worthy to be glorified. You are worthy. Erikaya sari, Erimakaya damasari, Ulikaya wasaya wakika. Thank you, Jesus. Shuka Yesu. Shuka kwa Mtakatifu wa Mungu. Anza kufanya kazi yako Bwana. Tunakualika Bwana. Heri kiba Masai. Riba ya kayawasi. Heri kia. Riba kayata. Thank you, Lord. Unastahili Baba. Tembea nasi Bwana. Nena nasi Bwana. Nena nasi. Nena nasi. Nena nasi. Nena nasi. Nena nasi. Tembea, tembea ukifanya kazi ya Mungu. Tembea ukifanya kazi ya Mungu. Tembea ukifungua watu wako Bwana. Tunakuabudu, tunakuinua. Kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Gusa watu wa Mungu. Gusa watu wa Mungu. Gusa watu wa Mungu. Gusa watu wa Mungu. Thank you, Jesus. Nenda mwambie mama yako katika jina la Kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Tunakuabudu, tunakuinua kwa kweli Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu wa rehema, Mungu wa ajabu Bwana. Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili. Roho wa Mungu akikukwambia anakupenda, anataka maisha yako yanyooke katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu wa rehema, hakuna mwingine kama Bwana, hakuna Jehova kama wewe Bwana. Ni wewe tu mwaminifu Bwana, unaweza Yesu, unaweza Yesu. Tunakuabudu Masia, tunakuinua. Omba, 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 weka maiki chini. Roho Mtakatifu wa Mungu atakufanyia kazi siku ya leo, atakugusa na utapona, atafungua maisha yako, maana Mungu yu pamoja nasi, Mungu yu pamoja nasi. Maisha yetu tunamtegemea Mungu aliye hai, yeye anaweza, yeye anastahili, tumwabudu yeye peke yake Bwana. Thank you Jesus. Hakuna Mungu kama yeye Bwana.
I can't
Oh, you are wonderful.
kwenye familia yetu wasifaulu.
Yeah, you are wonderful. You are worthy. Oh, Lord, you are wonderful. You are worthy.
You are worthy to be praised.
You Jesus. You are wonderful.
You are worthy,
You are
you are worthy.
wonderful.
You are worthy to be praised.
Wewe ajabu.
Wastahili sifa, wewe
Astahili Baba. Ajabu. Hey.
wastahili sifa,
Ajabu. Thank you, Jesus.
wastahili sifa, wewe
Jiongee, jiongee, jiongee. Tubu, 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 tubu. Tubu, tuambie tu Mungu yameko ndani ya roho yako.
wastahili sifa,
Ajabu.
wastahili sifa.
Wewe ni nani mahali hapa? Wewe ni nani mahali hapa? Wewe ni nani mahali hapa? Utaongea. Ongea, ongea. Wewe ni nani?
In the name of Jesus.
Thank you Jesus. Wewe ni nani?
In the name of Jesus.
Tunakataa kila roho ya vifungo, kila roho ya vifungo, kila roho ya vifungo in the name of Jesus. I command you to speak. Speak in the name of Jesus. Speak in the name of Jesus. Naachilia moto. Moto juu yako. Moto juu yako. Moto juu yako. All over your body. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. In your stomach. Fire in the name of Jesus. On your leg. Fire in the name of Jesus. Fire in your hands in the name of Jesus. Speak. I command you to speak in the name of Jesus. Ongea katika jina la Yesu. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Thank you, Lord.
Jesus.
Wewe ni nani? Sema, sema, ongea, ongea. Kila roho ambayo iko mahali hapa inaikanyaka na kuichoma na moto wa Roho Mtakatifu, inavunja kila vifungo vya maovu shetani, mapepo ya kujidhihirisha kwa maisha yake, maroho za kumfunga. Every chain in your life, I command you out in the name of Jesus, out in the name of Jesus, out in the name of Jesus, out in the name. Toka katika jina la Yesu. Utatoka, utatoka, utatoka. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sema roho ya kulia in the name of Jesus. Kila roho ya kulia kumwaga machozi, roho ya huzuni ninakuchoma siku ya leo. Umepatikana siku ya leo, umemtesa kwa muda mrefu, una uwezo na juu yake in the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire with the Holy Ghost. Fire in the name of Jesus. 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 All over your body.
Fire in the name of Jesus. All over your body. Fire in the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire. Chomeka katika Yesu. Chomeka useme wewe ni nani? Wewe ni nani? Sema, ongea. Wewe ni nani? Ongea, wewe ni nani? Umefanya nini huyu msichana?
In the name of Jesus.
Umemfanya nini huyu msichana? Umemfanya nini? Utaongea? Sema. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Toka. Toka in the name of Jesus. Toka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In the mighty
Tunakuamuru utoke. Utamwachilia leo. Roho ya kumwaga machozi. Anakaa kilia tu, anatoa tu machozi, hujakosea. In the name of Jesus.
Jesus.
Leo, leo chomeka. Chomeka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Chomeka na uende na viraka zako.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus Christ.
In the name of
Thank you, Lord. Unastahili Bwana.
oh,
Nani aka mwingine? Utatoka? Utatoka? Haya, tuambie wewe ni nani? Tuambie wewe ni nani na kuchoma na moto wa Roho Mtakatifu.
so mighty, mighty name.
In the name of Jesus. Nataka upige nduru, usanye virako zako.
Moto, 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 moto.
Umefanya aje huyu mjane sana?
Moto, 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 Roho Mtakatifu, moto, Roho Mtakatifu.
Umemfanya aje?
Holy Spirit, power, power, fire.
Umemfanya aje?
In the mighty name of Jesus.
Auongee? Panua mdomo. Ongea, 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 ongea. Ongea katika Yesu. Ongea in the name of Jesus. Na kuwasha tu moto na kuchoma tu kila mahali.
Oh, moto, moto, moto.
In the name of Jesus. Chomeka, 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 chomeka. Hadi uongee. Wewe ni nani hapa? Umefanya nini huyu msichana? Na kuuliza tu wewe ni nani? Ndio tukurelease.
In the name of Jesus.
Ongea katika jina la Yesu. Who are you in this people?
In the name of
Speak in the name of Jesus.
oh, in the name of Jesus.
Speak. Kila roho ya kulia inakuteka nyara. Hauna uwezo wa mamlaka na hii mwili. Hii mwili ni hekalu la Mungu.
Katika jina la Yesu. Ondoka, ondoka, ondoka,
Inakuwasha moto kwa damu ya Yesu. Toka katika Yesu. Toka in the name of Jesus. Out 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 in the name of Jesus.
Jesus.
Thank you, Lord.
Oh, the name of Jesus.
You are healed. You are healed.
Oh, the mighty name of
Nani akapa mwingine? Kuna mtu hapo mwingine. Ni nani? Janex aliye hai. Janex aliye hai.
the mighty name of
Janex aliye hai. Every spirit in your life, I command you out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Kila roho ya kulia inakuteka nyara. Hauna uwezo wa mamlaka juu yake. Unataka kumfanya nini msichana? Unamfanya nini msichana? Ongea, ongea, ongea na kuwasha moto.
moto, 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 moto,
Na kuwasha moto wa Roho Mtakatifu.
moto,
Moto wa Roho Mtakatifu. Msimamishe. Simama.
in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Nani hapa? Kama ni wewe mwenyewe useme, wewe ni nani? Wewe ni mtu wa kulia. Kuja hapa. Wewe ni shosho, ulikuwa unalia. Ulikuwa unateka nyara watoto yako. Unakaa ndani. Siku ya leo tumekuteka nyara. Siku ya leo una uwezo na juu yake tena. Toka katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Thank you Lord. Toka in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Unafanya nini hapa? Unafanya kazi gani hapa? Ongea. Ongea. Ni kazi gani unafanya hapa?
In the name of
Ninakukataa. Ninakuchoma na moto wa Roho Mtakatifu. Kila mahali na kuwasha moto kuanzia kwa tumbo.
moto, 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 Roho Mtakatifu,
Lord Jesus, in the name of Jesus. Fire of the Holy Ghost, in the name of Jesus. Fire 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 in the name of Jesus. Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka ukipiga nduru ukitoka. Toka, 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 toka. Thank you Lord. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu Yesu. Wewe ndiye unafungua Baba waliofungwa. Fungulisha huyu dada Masia. Fungua maisha yake Bwana. Fungua maisha yake Masia. Fungua maisha yake Bwana. Fungua maisha yake Baba. Na wachilia moto. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Hili ni hekalu la Mungu. Kila chochote ambacho amefanyia mfalme wa ajabu, Yesu ninakivunja. Yesu ninakiondoa. Ninakiondoa. Kama ni uchawi, kama ni laana, Yesu ninabomoa. Ninachoma na moto wa Roho Mtakatifu. Fire in the Lord Jesus. Fire in the Lord Jesus. Fire in the Lord Jesus.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Be free in the name of Jesus. Tawala Yesu. Hakuna Mungu kama Bwana. Asante Mtakatifu. Asante Jehova. Inua mikono yako juu. Baba, nakushukuru, nasema ni asante kwa kuwa ni Mungu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na hakuna mwingine aliye kama Bwana. Baba, kamtawale maisha yake. Baba, hata sasa amekaribisha Roho wako Mtakatifu ndani mwake. Mungu wangu, mtawale, muongoze kwa kila jambo. Maisha yake yarudi mikononi mwako. Wacha kufanyia kazi yako kwa mapenzi yako. Katika Yesu Kristo nakiamini. Amen. Thank you, Jesus. Be healed and be delivered in the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Say thank you, Jesus. Inua mikono juu, sema thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Say I'm healed. I'm healed. I'm delivered in the name of Jesus Christ. Thank you. Take it.